Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Penzi na kupenda, mapenzi siyo kila kitu. Penzi na kupenda, mapenzi ni uamuzi wa mtu.
Miongoni mwa stori kubwa ambazo zimeweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni stori ambayo inamhusisha mwanadada Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na aliyekuwa mpenzi wake wa miaka hiyo Mr. Jeje. Hapa nakuwa namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa stori kubwa ambayo ina trendi kwa sasa ni wao kwamba wamerudiana, na kwa sasa tumefikia hatua ya kuaminishwa na kuambia ni kweli penzi limerejea kama zamani, mpira umerudi kwa kipa, wawili hawa wanapika na kupakua, na baraka zimetoka kwa mama ambaye amekuwa akionekana kama hawakubali sana wakamwana zake, na tunaambiwa mama amemkubali Sepenga na amekuwa ridhaa naye na kumwambia Nasib go kwa Wema. Wema ni mwanamke ambaye alinitoa mimi from zero to hero, lazima nimthamini, lazima nimpende. Kila mmoja amekuwa akijiuliza kwa nini Wema amekubali kurejea na Diamond Platnumz, familia ambayo kuna muda walimdump wakamuona hana maana, wakamuona hafai, kwa nini leo ameamua kurudi kwa Wema? Lakini wengine wanajiuliza, mnajaji kwa nini Wema ameamua kurudi kwa Diamond? Hamsemi kwa nini Diamond ameamua kurudi kwa Wema, mwanamke ambaye hakuweza kumpa heshima ya kuweza kuitwa baba mpaka akaenda kuzaa na wanawake wengine. Vyote vinakutanishwa na mapenzi. Tutazungumza sana, tutalumbana sana, lakini mapenzi ndo kitu kikubwa. Tulia nikupe story, kaa na mimi twende pamoja, nikuhadisie, nikuelezee kilichokuwepo na kinachoendelea katika penzi hili zito. Tunafahamu siku ile ya wanawake duniani, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti wanawake ambao wamempa heshima katika maisha yake na karia yake ya muziki kwa muda mrefu. Akasema, akamtaja pale Wema mama yake, akamtaja Esma, akamweka pale Queen Darleen, akamweka Zari, akamweka Hamisa, akamweka Tanasha pamoja na binti yake Latifa Nasib, wengi tukimfahamu kwa jina la Princess Tifa. Alivyomweka pale Wema, watu wakasema ya lazima umheshimu Wema kwa sababu mnajua mlipotoka, amekufanya umekuwa hapo leo. Kwa hiyo stories zikawa nyingi sana, lakini watu wakasema kwamba wamerudiana. Ikawa ni kama ile tu inazungumzika katika mitandao kwamba wamerudiana, wamerudiana. Basi baada muda mwingine ikawa kama vile haiaminiki. Juzi Alikiba alivyotoa ngoma yake ya Dodo, alinukuliwa watu wa karibu na Wema wakisema kwamba Wema amerudiana na Diamond Platnumz, ndio maana hajaweza kumsupport Alikiba na ngoma yake ya Dodo. Tunajua Wema amekuwa akimsupport sana Alikiba, lakini kwa time hii hakuweza kumsupport katika ngoma yake ya Dodo. Watu wakasema no, hawezi kumsupport kwa sababu tayari Wema amesharudi kwa Diamond. Bado zikaendelea kuwa story, lakini siku ya jana mitandao ilizizima na taarifa hii kubwa ambayo iliweza kupostiwa na manguli na watu wa karibu wa Wema na Diamond Platnumz kututhibitishia kwamba wawili hawa wamerudiana na wanapika na kupakua. Kupitia Instagram page ya Maimartha wa Jesse ambaye ni rafiki wa karibu wa Wema, anamuitaga dada, lakini pia ni mtu ambaye yupo karibu na Esma, amekuwa akiweza kumpa za ndani moto moto. Maimartha alisema kwamba Wema na Diamond wamerudiana rasmi. Akaandika akasema vile, sasa wanapika na kupakua. Kwa sasa wapo kwenye dimbwi zito la mapenzi. Hii habari ni ya ukweli 101% kwa sababu nimeitoa kwa watu wa ndani kabisa wa Wema na watu wa ndani wa Diamond Platnumz. Unaambiwa ndege amerudi kwenye tundu lake. Tunataka exclusive sasa kwa upande wa Wema na Diamond Platnumz ili Tanzania nzima izizime tuweze kujua kinachoendelea. Akasema tunawatakia mahusiano mema, naamini kwenye kuhangaika kwao wamejifunza mengi. Sasa tuwaombe watulie waende kutengeneza maisha. Ni kweli kila mmoja aliamua kuwa na mahusiano yake. Tuliona kipindi kile Wema aliachana na Diamond Platnumz, Wema akaenda kudate na Idris Sultan, lakini pia Diamond Platnumz muda huo akawa yuko na Zari the Boss Lady. Na Wema aliumia sana alipoachwa na Diamond kwa sababu Diamond alimwacha Wema akaenda kudate na Zari, na ndio maana Wema akaenda kudate na Idris, mara kana date na watu wengine huko, mambo yakawa mengi sana. Lakini kubwa zaidi ambalo lilitokea katika mahusiano yao, unafahamu historia yao, ni watu ambao walianza toka Diamond ndo anaingia katika muziki. Wema ndiye aliyemshika mkono Diamond kuanza kuwa anamtambulisha kwa baadhi ya mastaa mbalimbali kipindi hicho. Bado watu wanasema Diamond ana ugwadu, haonekani kama ambavyo tunamuona sasa hivi Mr. Jeje akitokea hapo, wanawake wanaanza kutetemeka, wanampaparikia. Kipindi hicho hakuna mwanamke ambaye alimtaka, ni Wema peke yake ndiye alimuona wa thamani na kumpa thamani. Kipindi hicho Wema na hits kweli kweli, 2009 hiyo Diamond anatoka, Wema akawa anampeleka masaluni huko, anamnunulia nguo, anapendeza. Ukiona baadhi ya picha zao za zamani utaelewa nini namaanisha. Sasa yaliyotokea yalitokea. Wanasema kwamba Diamond ilifikia wakati akawa anahitaji sana mtoto.
Kwa akaona mbona Wema azai, na ni kweli mpaka leo hatujaona Wema amebahatika kupata mtoto. Kwa hiyo Diamond akaona iko haja ya kuweza kuangalia upande mwingine ili aweze kuona kama atapata mtoto, na ni kweli alivyodate na Zari akapata watoto wawili, akapata mmoja kwa Hamisa, akapata mmoja kwa Tanasha. Tayari amekuwa na watoto wanne, na watano ni yule ambaye anamsema anaishigi huko Mwanza, alipelekwa sijui Filipino huko miaka ya zamani. Lakini sasa ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanapendana, kila mmoja alikuwa anavutiwa na kapo yao, kila mmoja. Yaani asilimia kubwa wa Tanzania wengi walikuwa wanasema kwamba da, akiulizwa kapo bora ni ipi, anasema we kapo ya Wema na Diamond. Ah, wananoga kweli kweli. Kiukweli mapenzi yao yalikuwa yanapendeza. Kwanza walikuwa wanajishaua hao wakikutana kwenye sehemu za watu watu hivi, basi wananoga wenyewe, wanajipostisha mabusu kama yote. Na unajua Wema Nasib, Wema kwa anasema yeye ampendi Diamond, yeye anampenda Nasib, kwa sababu nyuma ya Diamond kuna Nasib, na yule Nasib ndo mtamu, ndo mtambo, anajua kumfurahisha, anajua kumpa raha, anajua kumpenda, anajua nini mwanamke anataka, umeona? Kwa Wema akaa anasema nampenda Nasib. Na tukienda mbele tukirudi nyuma, Wema ndo mkamwana pekee ambaye alikubalika sana na ile familia, ingawa kuna vitimbu walimfanyia, lakini ndo mkamwana pekee ambaye alikubalika sana. Unajua hata Wema na Esma wamekuwa wakiitana my we forever, wanapendana, wanasapotiana mpaka leo. Yaani Wema na Esma wamekuwa kitu kimoja. Walikuja tu hapa katikati kama kuonekana hawaivi sana baada ya Petiti kuachana na Esma kwenda kumuoa Queen Mai wa Kuache, alafu Queen Mai wa Kuache akae ku Bennett na Wema. Ile ndio tofauti ukaonekana kwamba Esma akaona kama kumbe Wema naye snitch, lakini wamekuwa wakiitana my we forever, wanapendana kweli kweli. Mama Dangote amekuwa akimkubali sana Wema, anamuitaga mkamwana wake, anampenda sana, anasema my toto Wema Sepetu, Sepenga, mami yake, wanaitana hivyo. Kwa hiyo hata lilipokuja swala la kurudiana kwa Diamond na Wema, Mama Dangote alikuwa blessed nalo, akasema nawabariki kabisa, rudianeni na ikiwezekana mfunge ndoa. Umeona, kwa sababu kwanza wote dini moja, wote Waislamu, haileti hata shida. Umeona, kwa hiyo Mama Dangote amebariki. Uliona kwa upande wa Hamisa, Mama Dangote hamkubali hata kidogo. Tanasha ndo usiseme, tumeona aliyotokea juzi, Tanasha amezungumza. Zari ndo mama alimpenda, lakini mwisho siku aliachana na kijana wake. Lakini Wema hata kipindi mama, kuna kipindi yupo na Zari, lakini ikitokea jambo kwa Wema mama atamsupport. Juzi kati hapa tuliona ilikuwa birthday party ya Wema, Mama Dangote alienda, alipendeza kweli kweli. Na kipindi hicho Diamond alikuwa yuko na Zari, lakini mama anaenda, ni kwamba anakumbuka fadhila. Wema ndio mwanamke wa kwanza kumpa Mama Dangote gari, kumpeleka Mama Dangote saloon, akapendeza, akapakwa makeup, wakavaa sare, wakanoga. Wema ndio mwanamke wa kwanza ambaye alimfanyia hivyo vitu, anamvisha madera, vijora. Kwa hiyo linapotokea swala kama hili, watu wanasema kwamba acheni wale maisha. Kiukweli wamepambana, wamepigana, na Diamond anasema Wema ana mchango mkubwa sana katika karia yake ya muziki. Kwa hiyo hatoacha kumshukuru mpaka maisha. Wameamua kurudiana, wameamua kuwa pamoja. Ukiwa shabiki wa Wema na Diamond Platnumz, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri katika kapo yao mpya ambayo imeweza kurejea? Tunasema sio kapo mpya tena, si ndio? Wamefufuana. Watu wanasema kwamba si kapo mpya tena, wamefufuana, lakini tunasema mpya jamani, si ndio imeanza tena kwa mara nyingine? Kipindi wako pamoja, mambo mengi sana ambayo yalitokea kama unakumbuka. Diamond Platnumz alidate na Peniel Mwingilwa, akadate na George Jokate, lakini bado akiwa na Wema akaa na date na wanawake wengine, tukasikia kina Wolper amepita humo, kina Irene Uwoya, lakini bado akaa na Wema. Watu ushauri mkubwa ambao wameutoa, wanamwambia Diamond, kwa sababu umeamua kurejea kwa Wema seriously, basi usimuumize tena. Unajua usimuumize tena, kuwa nawe sawa na wala usiweze kumuumiza tena. Yaani usimuumize kwa sababu kama mtu ameenda huko, amekubali, umezaa, umefanya nini na umeamua kurejea kwake, basi ukawe mwanaume mwema kwake. Kuna mtu mmoja aliandika kwamba, akasema kwamba haya, nimetoka sehemu kupata habari katika familia ya Diamond, inasemekana ni kweli wamerudiana, ila bwana mdogo hataki sauti kuwa kubwa, yani hataki mambo ya trend sana katika mitandao. Na mama yake kaka ameshasema ruksa na anasema anampenda sana Wema. Yani kiukweli nimekumbuka kuna mtu mmoja alitueleza hii habari, watu wakasema kwamba kama anatania. Na anasema kwamba mke mtarajiwa alipoenda kupunguza uzito ilikuwa ni kwa sababu ya kurudiana, kwani waliahidiana apunguze uzito ili aweze kuendana na kaka. Inasemekana ndio sababu pia ya Diamond Platnumz na Tanasha kutokuweza kuwa sawa, umeona? Kwa hiyo kumbe mpaka Diamond Platnumz na Tanasha mambo haya yanatokea, tayari Wema alikuwa ameshaanza kutengenezwa kuweza kurejea katika familia ya Diamond na maisha mengine yaweze kuendelea, na ndio maana walikuwa wakimfanyia figisu Tanasha ili aweze kuondoka. Mama Dangote alikuwa amkubali Tanasha hata kidogo, hata kidogo. Na Tanasha amekiri hilo, akasema kabisa, yani mama alikuwa anamfanyia vitimbwi tu ili mradi aweze kuondoka na maisha mengine yaendelee. Kumbe mama anajua anamhitaji nani katika familia yake. Hatimaye mpira umerudi kwa kipa. Wema na Diamond Platnumz wameamua kurudiana. Ushauri wako kwao, unawashauri kitu gani?
Ingawa kitu kikubwa ni uaminifu, watu wanasema kwamba wawe waaminifu, kila mmoja aweze kumwamini mwenzie. Wema ni mwanamke ambaye akiwa katika mahusiano huwa anatulia sana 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 sana, na anakuwa ni mwenye furaha sana, na nina imani hata hivyo akirudiana, hata mwili wa Wema utarudi. Kama akukonda kwa kutumia madawa mengi kabisa ambayo yanaweza kumfanya asinenepe kabisa, ataweza kunenepa kwa sababu Wema anampenda mno Diamond. Yaani Wema anampenda mno, ili liko dhahiri, hata iweje Wema anampenda sana Diamond. Ni mwanamke ndiye anampenda sana mwanaume, na mwanaume anampenda, lakini sio kama ambavyo Wema anampenda sana Diamond. Kwa hiyo ni furaha yake, ameamua kufurahi. Unajua kuna muda mwingine tunazurura tu huku katika mahusiano, lakini kuna mtu ambaye unamhusudu sana. Yaani ni mtu ambaye unamuelewa, unatamani hata yule aliye naye aachane naye ili uweze kurejeana naye. Kwa hiyo hii kitu ilikuwa kwa Wema, ndio maana hatukuwahi kuona Wema akimsupport Tanasha hata siku moja, na hata hakuweza kutokea katika ile baby shower ya Tanasha, sijui 40 ya mtoto hakuweza kutokea. Lakini shughuli nyingine za Wasafi Wema amekuwa akienda. Tuliona kwenye utambulisho wa Mbosso alienda, ikawa chanzo cha kuweza kukosana Diamond na Zari, wakakumbatiana na Diamond nini. Kwenye utambulisho wa album ya Romy Jones alienda. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akiwasupport Wasafi vitu vingi wanavyofanya, lakini kwenye upande wa Tanasha hakuweza kutokea kwenye baby shower wala hakuweza kutokea kwenye 40 ya mtoto yule Naseeb Junior. Kwa hiyo ni alikuwa ampendi, yani alikuwa anatamani pia aondoke mapema ili nafasi yake iweze kurejea. Dropisha comment yako katika hili la Diamond Platnumz na Wema kuweza kurudiana, utuambie kwa upande wako wewe umelichukuliaje. Watu wanasema kwamba da, Wema amefanya makosa sana. Wengine wanasema da, Diamond amefanya makosa sana. Kwa nini yani wameamua kurudiana? Sasa jamani, mnauliza kwa nini wakati moyo ndo umetaka? Unajua kuna muda mwingine utahangaika kuuforce moyo, alafu kumbe moyo wako upo sehemu fulani iliyotulia. Kwa Diamond ameona kama watoto tayari nishapata. Hata kama Wema azai, mimi tayari nishakuwa na watoto. Wacha nikae naye, siku Mwenyezi Mungu akiamua kumpa watoto, basi inshallah atazaa na mimi atanizalia mtoto wangu. Ikawe heri kwao. Sisi tunawatakia kila la heri na tunawapongeza. Wafunge ndoa, waache haya mambo tena ya kuanza kubanjuana kisirisiri. Wafunge ndoa yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, atawabariki hata vitu vikubwa pia ambavyo wamekuwa wakiviomba. Endelea kuwa na YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe, na kwa ambaye bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakupatia. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.